Okay, Dazama, kwanza nikupe hongera sana kutimiza jukumu la umama. Tunataka kujua kwa ufupi safari ya mtoto wako kabla hajaanza kuandika hichi kitabu. Wewe uligundua vipi? Yaani ni wapi ulianzia? Yaani wapi ulianza kugundua kwamba mtoto wako ana hicho kipaji cha kuandika?
Sikugundua kwa kugundua, niliona kwa sababu aliniletea. Aliandika kitu akaniambia, "Mami, nina ndoto ya kuandika kitabu, nataka kuandika kitabu." Nikamwambia okay fine. Kwa hiyo alikuja akaandika akanionyesha, lakini sikuchukulia serious hivyo. Kwa hiyo baada ya muda, nadhani ndani ya wiki kadhaa nyuma, akaja akasema, "Mama, nilikwambia nataka kuandika kitabu, lakini naona hujasoma chochote." Nikamwambia hebu leta. Nilivyosoma kiukweli nafsi ikanisuta, nikaona kuna kitu kikubwa, acha nimsupport. Kwa hiyo ndio ikaanzia hapo, nikamwambia na kupromise kama utamalizia hizi chapter nyingine basi nitakusupport. Alienda kukaa sio zaidi ya dakika 20, akaniletea na hizo chapter nyingine zote. Nikasema huyu ana kitu, kwa sababu kwanza ametumia muda mchache, ina maana ni kitu ambacho kiko ndani yake, haja struggle na the way alivyopanga zile topic chapters, kwa sababu anapanga kabisa chapter 1, chapter 2 naongea hiki, chapter 3 naongea hiki, kila kitu ni chako. Kwa hiyo hata kwenye hiki kitabu 100% ni yeye, na hata upangaji tulichokifanya ni kutoa tu kwenye mwandiko wa kawaida kuleta huku kwenye kutype. Yeah.
Kitabu kinaitwa Change Your World. Jina la kitabu lilianzia wapi? Ni yeye mwenyewe alisema hivyo au wewe au baba au ni nani ambaye alitoa jina la kitabu?
Mwanzo ilikuwa ni How to Encourage Young People, yeye ndio jina ambalo alikuja nalo. Nikamwambia hili jina ni refu, haliwezi kufanya vizuri, lazima ulibadilishe. Akasema basi nakuja na Life Lessons. Nikamwambia still it doesn't, I don't find it good. Kwa hiyo nikamchallenge. Wakati tunaongea nikamwambia cause kwani aim ya hiki kitabu ni nini? Akasema I just want to teach grown ups and watoto vitu fulani fulani na nini na nini na nini na nini. Most like changing their world. Nikamwambia sasa kwa nini siwe Change Your World? Akasema I think I like it. Kwa hiyo tukakubaliana.
Okay, na changamoto kwa upande wake zilikuwaje? Kama mama nadhani itakuwa changamoto ambazo anapitia mtoto wako nazifahamu. Changamoto katika kwa upande wake wakati anaandika hii uandishi, au ulikuwa wakati anaandika wewe hukuwepo kabisa?
Hakukuwa kabisa na siku, yani wakati anaandika sikuwepo kusema namuona anaandika. Nilimwambia tukaandike chapter uzilete, kaingia chumbani kwake, karudi kaniletea hizo zote nyingine zilizobaki. Kwa hiyo sikushiriki naye, niwe mkweli. Nilikuja tu kusoma na kuziangalia kama ni vitu ambavyo vina make sense. Nilivyoona vina make sense ndio nikaona okay, this is it.
Okay, ni mtoto ambaye anaishi na baba mlezi na sapoti ya baba yake ikoje, au babake hajui kabisa kuhusu hili?
Babake mzazi amefariki.
Okay, sorry. Pia baba mlezi sapoti yake, au alikuwa anakufuata wewe mara nyingi zaidi, au aliwahi kumfuata baba pia mlezi kumwambia kuhusu hichi?
Sisi tunaishi family, yani we are family, na sio baba mlezi, mimi naweza nikamuita ni baba kabisa, kwa sababu hajawabeba kama mlezi. Unajua ukiwa mlezi kuna vitu unakaa pembeni, lakini unapokuwa baba ina maana unabeba kila kitu, mapungufu, heri, yani everything. So naweza nikasema kwamba tumeshiriki kwa namna kubwa, na yeye ana mchango mkubwa sana nadhani kwenye kufanikisha hiki kitabu mpaka leo watu watakiona na kiko kwenye mikono yao.
Okay, na kuhusiana na mashuleni, labda walimu wake ni vipi, wao wanaongeleaje kuhusu hili?
Nimewapa taarifa lakini bado sijakaa nao kujadili zaidi kuhusiana na hii, lakini najua watatoa support na kila kitu kitaenda sawa.
Mtoto wako ana marafiki na inawezekana, ninatambua mtoto wote ana enjoy. Yeye mazingira yake, yani lifestyle yake ikoje?
Kama watoto wengine, yani ni mtoto kama watoto wengine, hana tofauti na mtoto yote mwingine. Anacheza kama watoto wengine, anafanya fujo inapotakiwa kama watoto wengine, kwa hiyo ni kama watoto wengine wote.
Okay, unawaambiaje wazazi ambao watoto wao wana vipaji lakini wao hawataki kuendeleza kama ambavyo umefanya wewe?
Tuvifanyie kazi pale ambapo tuna nafasi ya kufanya hivyo, na tuwape support hata kama una nafasi ya maybe ya kihali, lakini hata ile moyo na mtoto aone kabisa kwamba mama, baba, shangazi, nani anajali kuhusiana na hiki ambacho niko nacho. Kwa hiyo tuwapush, kwa sababu hatuwezi kujua, huenda ni kitu ambacho mtoto anacho na ikawa ndio mlango wake, au ikawa ni kitu chake. Yeah.
Okay, mimi nikushukuru sana na nikupe hongera.
Asante.